Moja kati ya sehemu ambayo wamekuwa inawasaidia watu wengi most especially wasanii kwenye upande wa mikataba na issue fulani kama hizo imekuwa ni sehemu ya BASATA. Tunakumbuka siku za nyuma msanii kama Richard Mavoko kabla ya kujiandaa chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz Gangster HBD Chibudenga. Alichokifanya mwanzoni ni kwenda kupata haki yake ambayo aliipata kutoka kwenye Baraza la Sanaa hapa nchini Tanzania, wengi tukifahamu kama BASATA. Sasa the same applied kwa wasanii ambao tunawakumbuka kwamba limeguka chini ya record label ya Kings Music, si wasanii wengine lakini ni msanii KILLY pamoja na CHEED ambao baada ya kumeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba walienda kujiunga na record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Siku ya tarehe 10 ndiyo siku rasmi ambayo HARMONIZE kupitia katika uongozi wake wa Konde Music Worldwide aliweza kutangaza rasmi kwamba anaachana au anatema ule mkataba kati yake pamoja na CHEED, na akadai kuwazawadia video mbili ambazo anasema zilisimamiwa na Msafiri aka Traveler wa Kwetu Studio. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba baada ya hapo KILLY pamoja na CHEED hawakuridhika na uamuzi huo ambao ulitolewa na record label ambao walikuwa wakifanya nayo kazi, nazungumzia record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide. Wakaona basi sio kesi wala sio dawa, wakaona ni bora waende mbele za sheria kwa maana ya Baraza la Sanaa kwenda kushtaki ili waweze kupatiwa haki yao ya msingi kwa kile ambacho kinadaiwa ni issue ambazo zinahusiana na mkataba. Sasa taarifa ambayo imetolewa na Mwananchi siku ya jana ni kwamba HARMONIZE amenenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, ni mmoja kati ambao waliitwa kwenye kikao cha BASATA, lakini licha ya kuitwa kwenye kikao cha BASATA bado hawakutokea kwenda kujibu zile tuhuma ambazo zinawakabili kuhusiana na masuala ya mikataba yao wao pamoja na kina CHEED pamoja na KILLY. Sasa tunafahamu pale ambapo unakuwa hujaheshimu mamlaka, unajua ni kitu gani ambacho kinafuata. Pengine adhabu huenda ikawa mara mbili kwenda kwa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mnyama mkali Rajab Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya 15 ya Machi mwaka 1994, huku wengi tukimfahamu toka mwaka 2015 alipojiunga na record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz Gangster Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapendelea kumuita Diamond Nyange. So let us wait and see tuone kile kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Utafahamu vipi? Utanirushia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na vile bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kama tashajiunga na sisi na yale mainformation yetu makali ambayo una deserve kuyapata kutoka hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tunaleta zile information ambazo ni pure, don't go nowhere, I don't get it twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukiamsha na vitu fulani kaa hizo. Napenda kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakishow love sana kwa comment section, wamekuwa wakicomment sana kwenye comment section. Tumekuwa tuna appreciate ile love ambayo mlikuwa mnalifanya, linatufanya sisi ndio kitu more energetic and motivated to our job na kukuletea yale mastofonga yetu makali, ma entertainment yetu makali ambao mko na deserve kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba moja kama Elly Media. Bana, watu wote ambao mmekuwa mna show love, mimi napenda ku appreciate kwa kile chote ambacho mmekuwa mkikifanya. As I told you before, kinatufanya sisi tuwe more energetic and motivated to our job. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kutuona kwa record label ya KMW baada ya msanii Rajabu kusema kwamba kuna wasanii ambao watahitimu kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide, lakini vile vile kuna wasanii ambao wanaenda kujiunga na record label ya Konde Music Worldwide, na wasanii ambao wanatajwa ni pamoja na msanii Anston, mtoto wa Malem Banza Stone, Pengine ni mwaka tatu ambao wanatajwa kwamba anaweza akajiunga na record label ya Konde Music Worldwide muda wowote, lakini pia kuna Hamisi wa BSS pia ni mwaka tatu ambao wanatajwa kwamba anaweza akaja kujiunga na record label ile ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mkali Rajab Abdulkahari, CEO record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide. Kuna wasanii wengine kama Abigail Chams pia ni mwaka tatu ambao alikuwa akitajwa kwamba muda wowote pia ni mwaka tatu ambao anaweza akatambulisha rasmi chini ya lebo ile ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mnyama mkali Rajab Abdulkahari kwenda kuungana na wenzake, nazungumzia kina Angela The Black Queen au Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1999, namzungumzia mtu mzima Ibra TZ, na wasanii wengine pengine ambao wataenda kusainiwa chini ya kolabo ya Konde Music Worldwide ya mnyama mkali na Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. E bana, nategemea kuna vitu vingi ambavyo na deserve kuweza kuvipata. Tutaweza kuvipata vipi sasa? Ukisubscribe kwenye channel yetu utakuwa ni mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kumbuka ukishaweka maoni yako kwa comment section unakuwa ni mwaka tatu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. I think you already know what it is. Ukidropisha maoni yako kwa comment section utakuwa ni mwaka tatu ambao mmetisha like nobody's business. E bana, kuna vitu vingi najua ambavyo una deserve kuweza kuvipata kutokea kwetu sisi kama Elly Media. Hivyo vitu tutavifanya vipi? Tutadropisha kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakituambia kwamba tuwape contact zetu na vitu fulani kama hizo, tutakuwa tukidropisha contact zetu pia ili tutawasiliana moja kwa moja na watu wetu ambao tunajua mnatuelewa na mnatukubali. I got no more to say but all I can say is thank you for each and everything. Na sign out, boom shakara.